Shirika la Umoja wa Ulaya EU kwa kushirikiana na shirika la kimaendeleo la nchini Uswis la HELVETAS linalofanya shughuli zake nchini Tanzania wameanza kuwasaidia wakulima wa wilaya za Mvomero na Kilosa katika kudhibiti upotevu wa zao la mpunga kuanzia upandaji, uvunaji hadi kumfikia mlaji. Akizungumza wakati wa mkutano wa kutambulisha mradi wa miaka 3 wa kuzuia upotevu wa zao la mpunga RIPOMA kwa wadau wa zao la mpunga, mkurugenzi msaidizi wa shirika la kimataifa la HELVETAS kwa upande wa Tanzania, Daniel Kalimbia, ameeleza lengo la mradi huo.
Kwa hiyo lengo kuu la huu mradi ni kuhakikisha kwamba tunaziwezesha kaya zipatazo 3,000, kaya 3,000 kupitia ambayo zenye jumla ya wakazi 15,000. Tutaziwezeshaje? Ni kupitia kuwawezesha hawa wakulima kupitia vikundi mbalimbali ambavyo tumeshaviunda na tunaviwezesha kwa kuvijengea uwezo katika nyanja mbalimbali ya kilimo bora cha huo mpunga, lakini mbinu za uvunaji wa kisasa kwa kutumia nyenzo za kisasa ambazo zinawezesha katika uvunaji bora bila kupoteza. Lakini pia tutawaboreshea namna ya kuhifadhi. Kuna ukosefu wa maghala katika mradi huu, pia tutajenga maghala.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe amekiri kuwepo kwa upotevu na ni mkubwa, pamoja na kwamba Morogoro inaongoza katika uzalishaji wa mpunga.
Kisha masuala ya maghala ni kipaumbele katika sehemu zote zote. Wako wachache wachache wamejijengea maghala yao, wanapiga kweli wananchi. Kwambia ukitunza hapa gunia lako bana, siku ya kusukua lazima muda wote upige 2000 3000 gunia. Sasa hivi kama una magunia 100, sisi kama mmemfanyia tu huyu mwenye gari, unapiga kweli watu wetu. Afadhali wao wenyewe maghala haya yamilikiwe na jamii kule waliko, ndiko wanakozalisha, wanafahamiana, wanatunza, lakini kwa gharama nafuu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa jukwaa la asasi za kilimo ANSAF Audax Rukonge akabainisha sababu za upotevu wa mpunga na malengo ya kidunia ya kukabiliana na hali hiyo.
Sehemu kubwa hasa pia ya mazao haya baada ya kuvunwa yanashambuliwa sana na wadudu, na hasa hasa tunaweza kuongelea panya na wadudu wale wanaotoboa. Hao wote pia wanasababisha upotevu wa mazao baada ya kuvuna. Na aina nyingine pia ya upotevu wa mazao baada ya kuvuna ni ile ambayo unaingia katika hatua kwenye mashine. Kwenye mashine, ukiwa na mashine mbovu itaukatakata ule mpunga, itaurusharusha, utachanganya mpunga na pumba, mchele na pumba, na matokeo yake sasa utapoteza mazao mengi zaidi. Na hii pia tunahitaji kuwa na mashine ambayo ni nzuri, mashine ambazo ni bora, ambazo wakati mwingine zinaweza kutenga punje zile ndogo za mchele, zikatenga na mawe, zikatenga na pumba zile ambazo zimekamilika moja kwa moja, ili kupunguza pia kiwango cha upotevu baada ya kuvuna. Kwa hiyo ziko sababu tofauti tofauti, na ndio maana sasa msisitizo ambao tunao kwenye hii project ni kuangalia kwamba unahakikisha wadau wote wameletwa kwenye meza ya majadiliano. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mkuu, tunaongelea magunia, magunia yamekuja na yako ubora kwa kiwango gani?